Hello there and good afternoon. Thank you for staying with News Desk. And now let's shift our focus to matters business. My name is Kelvin Nyakundi. Now, coffee cooperative societies from across all the coffee growing areas in the country have threatened to withdraw from the National Coffee Exchange and register a new entity through which they will be selling their coffee. Now, cooperative society leaders drawn from Bomet, Kericho, Baringo, Nyeri, Kisii, Kirinyaga, Makueni, Pokot and Machakos say that the National Coffee Exchange is working in cohorts with the government to force farmers to accept the DSS payment. Now, National Coffee Cooperative Union Chairman Felix Mwai said that farmers from across the country will now register their organizations under which they will be selling their coffee, abandoning the National Coffee Exchange.
If you distort cooperatives and the way they work, it means that you are jeopardizing the 70% of national production. We are requesting our president to hear the plea from the farmers, to hear the plea from the cooperatives.
Tunasema ya kwamba sisi tukiwa wakulima, DSS haijui mkulima sana kuliko society. Society ndio inajua wakulima wake.
Ndio ukweli.
Na society inatetea mkulima. Kuna vitu vingi ambayo society inafanya.
Zile sacco unataka kumaliza wewe Oparanya, hizo sacco tuna haja nazo, kwa sababu hawa wa chairman tukiweko tunaendaga kukopa pesa za kurudisha watoto shule.
Ndio.
Sasa tutakuwa tunakopa wapi?
Ya juzi tulilipwa kwa society account ni sawasawa, lakini hii ya kusema tulipe mtu kwa simu hapana, sababu pesa yako ikipotea utauliza nani na official yako za society nani?
Hauwezi kukuuliza.
Yes.
Sasa.
Sasa hiyo mkulima atapoteza pesa yake kwa hiyo system. Kwa hivyo.
Mr. President, we request you, call the original farmers from the society's level. Don't be cheated by technocrats.